Ya kwanza nimekamilisha, vitabu vimeeleweka. Haya, dada huyu akauliza swali, ikiwa yeye ameolewa, ikiwa aliolewa kwa mume na mume ule wa kwanza wakawaachana na akapata mume mwingine wa pili, je, atumie sheria za yule ama za huyu mupya? Haya, wacha tuangalie kitabu Wakorintho wa kwanza, tafadhali. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 7:15
7:15 nasema hivi: lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke.
inasemaje? Ehe, ehe,
Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafunguki, lakini Mungu ametuita katika imani.
ehe, endelea. Ndio. Kwa hivyo Biblia imesema ya kwamba ikiwa mtashindana katika imani na mume wa kwanza ukamuacha akaenda, uko huru kwenda kuolewa, hufungiki kwenda olewa na mtu mwingine. Lakini kuna sababu ngine, Kumbukumbu la Torati 24, utatumia mume mpya. 24 Kumbukumbu la Torati, msitusumbue.
24.
24 Kumbukumbu la Torati aya ya 2 mpaka 4 inasemaje?
Ngapi? Aya pili.
Kwa hivyo utatumia sheria ya mume wako mpya.
Masaa yako, masaa
Hiyo ni ile swali ya kwanza tatu, hiyo nilijibu. Niko najibu swali ya huyu wa pili.
ya
Hiyo ilikuwa ya kwanza dakika 3, na hii najibu sasa ya huyu nayo si ni dakika 3?
isha, imeisha.
Asante. Sawa.
Haya, mwalimu wa pili aweze kuingia mbele. Nahitaji mwalimu wa pili hapa mbele. Haya, huyu anajibu swali. Karibu.
Haya, swali ilikuwa imeulizwa na ndugu kuhusu kitabu. Hawajakwambia hiyo kitabu ni Biblia. Wamekwambia kuna Biblia, hizo ni jarida tu za kutoa mafundisho. Soma 28:20 Mathayo. Hiyo umekariri tu bwana.
28:20 kitabu cha Mathayo inasema hivi: na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ndiyo, soma. Ndiyo. Asante. Asante, tulia tu hapo. Sasa hilo jarida linakufundisha tu kuyashika yale ambayo yako kwenye maandiko. Si ati kwamba hiyo ni Biblia ingine. Hiyo ni jarida tu. Hawajakwambia pale hiyo ni Holy Bible. Sawa sawa. Haya, kuhusu swali la mwanamke ameuliza kama ameolewa na mke mwingine, je, anafuata ile amri ya kitambo? Mimi nitajibu tu vile maandiko yanasema. Hebu soma katika Mathayo 5:32.
5:32 kitabu cha Mathayo inasema hivi, 5:32, lakini mimi nawaambia
Ehe. Sikia. Yesu ndio anasema, si mimi.
kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya usharati,
Ehe. Tulia kwanza. Kila mtu amwachaye mkewe au kila mume awachaye mkewe. Ehe.
isipokuwa kwa habari ya usharati, amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini.
Ehe. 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 Sasa Yesu anasema wewe ukimwacha mumeo au wewe mume ukimwacha mkeo kwa sababu tu ya uasherati, wewe unakuwa mzi.
Mzini.
Haya, soma Warumi 7 mstari wa kwanza.
7
Tumepata sababu moja ya kumwacha mke ya kufanya uzinifu, kwamba wewe ukimwacha mumeo kwa sababu tu yoyote bila hajafanya makosa yoyote, umemwacha ukaendea mke wa pili, wewe unafanya uzinifu, wewe ni mwasherati. Lakini kama unataka kumwacha mume wako kama hakufanya uzinifu, wewe usimwache, wewe kaa tu kabisa. Hebu soma hiyo 7:2.
7:2 nasema hivi: lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Ehe. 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 Soma moja moja.
Moja. Basi kwa habari ya mambo yale niliyoandikia, ni heri mwanamume asimguze mwanamke.
Ehe. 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 Warumi 7:1.
Oh, Warumi 7:1. Asante, barikiwa.
Mpaka 2.
Inasema hivi: ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao wajuao sheria.
Ehe. Wale wanajua sheria, usiulize wale.
Wanakuambia sijui uende oa wewe, sikiza hujaelewa sheria inasemaje?
Ya kuwa One, two. Ndugu zangu, hamjui, maana nasema hao wajuao sheria, Torati humtawala.
Ehe. Ehe. Eh. Ah. Yaani pale katika kitabu cha Warumi 7:1-2 inasema wala hamjui kwamba mume au mke amefungwa na sheria maadamu yu hai. Wakati wewe uko hai, ukimwacha mume wako kwa sababu tu yoyote, wewe umekuwa mzinifu. Ukimwacha kwa sababu amekuwa mwasherati, sawa, hapo unaruhusiwa kumwacha kwa sababu amekuwa mwasherati. Na kuna sababu pale, kwa sababu ya mauti. Kama yeye amefariki, basi wewe mke unakuwa huru kuoleka. Lakini hizo sababu ambazo nyinyi mnasema hizo haziko kwenye maandiko. Asante.
Asante.
Asante sana. Naona muda unaendelea vizuri. Kijana kuja. Lazima tukuwe na utaratibu, tusikuwe na mfurugano. Asante. Ndugu, karibu swali.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Hapa mimi nina swali juu ya sheria na Torati. Ukiangalia Musa akiitwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuchukua sheria, tukasema ya kwamba na Mungu akamwambia andika hizi katika vijibao vingapi? Viwili. Hiyo ni nani amesema? Ni Mungu. Kumaanisha sheria na Torati imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Je, itakuwaje tufuate sheria tuache Torati na zote zinatoka kwa Mungu? Hiyo ndo swali.
Yeye ameuliza vyote vilitoka kwa Mungu. Moja Mungu akaandika na mkono wake, na ingine Mungu akaamrisha Musa iandike katika vitabu. Ndugu yangu amekaribia, kuja mbele, jibu swali.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu chenye kijaeleweka hapa. Sawa? Mungu ndiye aliyepeana Torati yote ya Musa, si ya shetani. Sawa? 4:13 kitabu Kumbukumbu la Torati. Mwalimu wangu nisomee kwa haraka ukiangalia hiyo saa.
Yeah,
4:13 Kumbukumbu la Torati.
4:13 inasema hivi,
Ndio, inasemaje? Ndio.
inasema hivi, Bwana akaniamuru.
Ndio. Bwana
13 inasema akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10.
ndio. Ndio. Yani ili agano ni zile amri 10, si ndio?
Yes.
Si ndio kitu watu hawaelewi. Agano ambalo liko hapa, kuna vitu viwili ama vitu vitatu. Torati imebeba amri, sheria, huku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitabu gani inasema hivyo?
Yes.
Sawa. Malaki 4:5 soma, inasemaje?
Malaki 4:5.
4, 4, 4 na 5 inasemaje?
Malaki 4 na Malaki 4:5.
4 na 5. 4, 4 na 5 inasemaje?
4:5 inasema, ikumbukeni torati ya Musa
Ndio. Torati ni ya Musa mtumishi wangu.
mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu.
Kumbe ni Mungu alimwamuru, si ati shetani alimwamuru.
Alimwamuru. Hapa ni Mungu alimwamuru.
Ni Mungu alimwamuru.
Ndio.
Amri, sheria, hukumu zote zikapewa nani? Zikapewa Musa. Sawa.
Zikapewa Musa ya.
Sasa zilipopewa Musa hazikupewa na makosa.
Ndio. Ndio.
Hizi torati, sheria, amri na hukumu ilikuwa kivuli ya mambo ambayo itakuwa.
Ndio. Itakuja.
Hiyo ni kitabu gani? Waebrania 10, soma moja. 10:1 nasemaje?
Waibrania 10:1 inasema hivi, mwalimu wangu.
Ndio. Ndio.
Waibrania 10:1, niende kwa haraka.
Ndio.
Waibrania 10:1 inasema hivi, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Ndio. Basi torati ni kivuli tu. Ndio. Ndio. Si sura yenyewe. Umeona? Musa anapewa kivuli. Hivi yote ya Musa ni fumbo na haikuondolewa.
Waelewe.
That's why unaona Mathayo katika 5:17 Yesu anasema si kukuja kutangua, hajakuja kutoa.
Yes. Yes. Sio kuondoa.
Lakini kuna kitu kinatendeka. That's why ukapewa 7:12 kitabu cha Waebrania, soma 7:12, soma 12.
Yeah. Ati ngapi mwalimu wangu? Waibrania 7:12 inasema hivi, itasoma, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike.
Ndio. Ndio. Maana ukuhani ule ukibadilika, ndio hivyo watu wajielewa. Si kwamba Lawi alikuwa mbaya.
Wafunze.
Lawi alikuwa ametoka kwa Mungu, Mungu amemuanoint afanye ukuhani.
Ndio. Ndio.
Si kwamba kuchinja mbuzi na kondoo ilikuwa mbaya, si kwamba agano lilikuwa mbaya, agano la kwanza.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu akiingia, anaingia na sheria nyingi, sawa?
Yeah. Nyingine. Maana ya kwanza iko imekamilika.
Sasa Yesu anaingia na sheria nyingine kwa namna gani?
Ndio.
31:31 kitabu cha Yeremia.
Asante sana.
Muda imeisha mwalimu. Wafunze mwalimu waelewe.
Asante sana. Haya, mwalimu wa pili kuja mbele. Nahitaji mwalimu wa pili.
Aya, sawa, utauliza. Kwanza nashukuru kwa sababu hao walimu ninaona sasa wanaenda kuingia box tu vizuri. Mlikuwa mnasumbua mkianza, sasa hii naona mnakubali, kumbe ziko. Sasa nadania aliyeuliza swali ni kwa nini sasa hii tunafuata sheria na amri, si ndio? Sasa kwa nini tunafuata? Sasa Biblia, naomba tu mnyamaze kidogo. Kidogo tu kwanza. Kwanza nijibu huyu mama, sawa eh? Nadania ndugu alijibu na alijibu vizuri, lakini hakueleza kwa upana sana, si ndio? Mama aliuliza mwanamke akimwacha mumewe kisha aolewe kwa mume mwingine, ataendelea na ile sheria ya yule mume ama atakuja na sheria nyingine ya yule mume mpya? Si ndio alikuwa ameuliza eh? Sasa ni sheria gani ambayo Mungu anataka kwa wanawake ambao wameacha waume ama wamekufa ama wenye wako na ume zao, si ni gani eh? Kitabu cha Wakolosai 3:18. Yaani hiyo ni dozi tu.
Wakolosai 3:18 inasema hivi, maana wengi
Inasemaje? Ehe. Ati Wakolosai 3:18.
3:18 barikiwa.
Ehe. Ndio.
Inasema hivi, ninyi wake
Ehe. Nyinyi wake sasa sikilizeni, nyinyi wanawake, kumbe kuna kutii, sawa?
watiini waume zenu, ndio
Aidha ameachwa ama ako naye, si ndio? Sasa unaambiwa watiini waume zenu.
ndio, kama impendezavyo katika Bwana.
Kumbe unastahili kutii kama inavyopendeza nani?
Bwana
Kumbe sheria ambayo inastahili hapo, mwanamke ukitii mume wako, tii kama vile Bwana anapende.
anapendeza.
Sasa ukienda kwa mume mwingine, sio sheria mume mwingine yenye unatumia, sheria yenye unatumia ni ya Mungu. Sawa eh? Sasa huyu mwanamke ukiwa kwa ndoa, tii mume wako kulingana na sheria ya Mungu, si ya mume. Mume akikwambia abudu sanamu, usikubali. Sawa eh? Mume akikwambia fanya hii, sawa sawa na neno la Mungu, fuata. Lakini kama ni ya mume na inaenda kinyume na sheria ya Mungu, achana naye. Hata mtoto, mzazi akikutuma uende waabudu sanamu ya Maria isipokuwa Yesu, wachana naye. Lakini usipige mzazi. Sawa, hiyo ndio sheria yenye inastahili tufuate ya Mungu kwa ndoa na pali zote. Sasa wakauliza kwa nini tunafuata sheria? Kwa nini? Kwanza sheria haiokoi mwanadamu, nataka musikie hiyo. Sheria haiokoi mwanadamu, na mwanadamu haokolewi kwa sababu ya kutii sheria. Nataka musikie hiyo. Sawa eh? Sasa mwanadamu anaokolewa kwa sababu amekosea. Sasa baada ya kukosea, Yesu akimuokoa astahili kuvunja sheria. Sasa wale ambao wameokolewa wanatii sheria. Mnasikia hiyo maneno ambayo imewapita? Kama umeokolewa utatii. Ukiokolewa utazini. Ukiokolewa hautaiba. Ukiokolewa hautaabudu sanamu, kwa sababu umeokolewa. Wanaookolewa ndio wanatii. Si ati utii ndio uokolewe. Sasa wewe unataka tutii ndio tuokolewe? Hapana, tumeokolewa ndio tunatii.
Masaa imeisha, barikiwa.
Hivyo tu.
Nadhani mnapata hayo maneno. Wangapi wameweza kufurahia? Kuna kachenji yenye tulikuwa tunaendelea kutoa hapo. Kama umekuja nayo karibu sana. Unaona nimeshikashika hapa kama shilingi 400. Hii ni shilingi 400 hapa nimeshika. Kwa hivyo 200 kwanza nitapeana huko. Hii mapikipiki siku hizi mafuta ni shilingi 200, imagine lita moja. Kwa hivyo nahitaji pikipiki mbili ya kubeba mitambo na lazima ziweke mafuta zisafirishe mitambo. Kwa hivyo kama uko na shilingi 5, 10, na kuomba ya kwamba tuendelee kuongeza hapo. Nenda swali la hii ndugu, karibu. Hii uliza swali, kuja.
Bwana asifiwe. Nimesikia mwalimu huyu, nafikiri sijamjua jina, wewe mwemekaa, akizungumzia kuhusu kubadilika kwa sheria, kwa sababu wakati Yesu anakuja amri ikabadilika, si ile ya Musa ya kwanza. Sasa Sisi wote tunajua amri zenye Musa alikuwa nazo na zinapatikana katika Kutoka 20, ingawa usinisome. Nataka ili tusikuwe tunawekelea Yesu maneno, Yesu mwenyewe ajisemee ndio tujue zilibadilika ama hapana, alafu tumfuate. Hebu nisomee Mathayo 19, Mathayo 19:18. Mtu mmoja anaendea Yesu, anaenda anauliza Yesu, nifanyeje ili niingie kwa uzima wa milele? Sasa kwa hiyo mstari wa 18 Yesu anaanza kumjibu. Wacha tuone anamjibu akisema afanye nini. Mathayo 19:18.
19:18, kitabu cha Mathayo 19:18 nasema hivi.
Ndio. Ehe. Ndio.
Akamwambia zipi? Acha tuanzie juu. Natazama mtu mmoja akamwendea akamuuliza, Mwalimu, nitende jambo gani njema ili nipate uzima wa milele?
Ehe. Ndio. Ndio.
Akamwambia, kwani kuniita habari ya wema?
Ehe.
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Ehe. Ndio. Ehe.
Akamwambia, zipi?
Ehe.
Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo.
Ehe. Ndio. Ehe. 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 Bas, ukisikia Yesu mwenyewe anasema usiue, usizini, usishuhudie uongo, na hizo amri ndio zenye Musa alipewa. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anathibitisha hazijabadilika. Ninakuuliza hivi mwalimu, wakati Yesu alikuwa anapatia yule kijana majibu akimwambia afuate hizo ili aingie katika uzima wa milele, hakuwa anajua kama yeye mwenyewe ndio neema na sheria zimebadilika, hazitumiki za Musa zitumike zake. Anatumia sheria za Musa.
Yes, jambo. Niko na swali nilikuwa nauliza hivi. Kati ya Mungu na Yesu Kristu ni yupi ni mkuu kuliko mwingine? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu ana exist kwa njia ngapi?
Pili.
Kwa njia tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Si ni kweli? Yeye vile alivyotoka mbinguni alitumwa na Baba ambaye yeye ni mwana, ambaye ni mwana wa nani? Wa Mungu. So kumaanisha kwamba yule ambaye alimtuma ni mkuu kuliko mwenye ametumwa. Na hapa hivi tena Biblia tena mimi inanichanganya kwa sababu inasema ana exist in three ways. Sasa swali langu ni kwamba tena inaeleza inasema kwamba wote wana nguvu sawa, wote wana share the same power. Sasa kama wana share the same power na yeye alitumwa ambaye tunasema kwamba yeye ni Mungu, Mungu mwana wa Baba. Sasa ni yupi mkubwa kati ya huyu mwingine?
Ameuliza swali mzuri sana kijana mchangamufu, maana kazi ya Mungu inafanywa na vijana wenye wako na nguvu. Kwa hivyo nahitaji walimu wawili. Wa kwanza akauliza swali vizuri juu ya sheria hii, alisoma fungu. Kwa hivyo mwenye mnaona wamekunyanyasa kwa muda, ama mko sawa vile mmejipanga? Elewaneni, naona mnanyanyasana nyi wenyewe hapa. Nahitaji mmoja. Naona kila mmoja anasimama. Sasa elewaneni kwanza. Elewaneni.
Tujibu kama bado anaulizana.
Bwana Yesu asifiwe. Tulie kidogo.
Uliza swali mami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimeuliza swali na nikapata jibu ya kwamba kuna uwezekano ukiwa kwa mwanaume huyu mpya utumie sheria za ule mwanaume.
Ndio.
Kwa hivyo ukitumia sheria za Musa, na una mwanamke anaweza kuwa na wanaume wawili, atumie sheria ya Musa na ya Yesu pamoja.
Asante sana. Mwisraeli, jibu maswali.
Bwana asifiwe sana. Kwanza kwa madakika ambayo nimepewa, nataka kukosoa kijana Kemboi kidogo tu, na si kidogo. Wacha nimkosoe kabisa. Kwa sababu huwezi nyorosha mkono kwa Mwisraeli na kumwambia huyu ni wa shetani tena ni umbo. Wewe. Haya, tulia kidogo. Ya pili, wiki ile mbili iliyopita huyu kijana alisema ati Yesu si Mungu. Jamani we bwana, jirekebishe bwana, tuheshimu. Huyu ni Mwisraeli. Twende kwa mada. Yohana 17. Yohana 17 kwenyewe.
Yohana 17.
Tena mimi si Mroma.
Mimi ni Muisraeli. Muisraeli hawezi kuwa Mroma.
17
Soma bwana.
17 ngapi?
17, Yohana 17 kwenyewe bwana, unaharibu madakika ama nini? Nani aliweka?
Maneno
Soma. Bwana, si usome. Maneno haya aliyasema Yesu akiangalia juu. Alikuwa anaangalia nani? Oh, mitambo. Haya, fungua ndio hii, fungua haraka haraka. Mimi ni mpole zaidi. Lakini ukisema Yesu si Bwana, Yesu si Mungu, ni Samsoni. Yohana 17. Yesu ni Mungu. Mwana wa fundi ni fundi bwana. Wewe soma Yohana 17 wenyewe.
1 2 check 1 2.
Ehe. Haya, ndio hiyo. Chukua microphone. Soma. Soma.
Yohana ngapi?
Yohana 17 bwana.
Maneno Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema,
Ehe.
Baba, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao.
Ehe. Rudia bwana, wajasikia. Moja.
Saa imefika, umtukuze mwanao, ili mwana wako naye atukuzwe wewe.
We bwana. Haya, sikiliza. Yesu anasoma Yohana 17, akaangalia mbinguni, akaangalia mbinguni akasema Baba. Alikuwa anaongea na baba yake Mungu aliyemtuma. Umenipata? Yohana 1:1.
Inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio. 9. Alafu endelea.
Na huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hapakufanyika chochote kilichofanyika.
Ndio. Ehe. Faruliza kabisa.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Nao nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza.
Ehe. Endelea.
Palitokea mtu
Endelea kabisa.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Ehe. Ehe. Ndio.
Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili ushuhudie ile nuru, watu wapate kuamini kwa yeye.
Ehe. Ehe. Ehe.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili ishuhudie ile nuru.
Ehe. Haya, tulia kabisa. Ukifuatilia hiyo Biblia Yohana 1:1, Yohana ametumwa na Mungu juu ya Yesu Kristo. Na moja pale moja inasema huyo neno alikuwa kwa Mungu, basi neno hilo ilikuwa Mungu. Sasa umepata habari? Mungu anakubali kwamba anaambia Yohana, huyu mwana mwenye anazaliwa na Maria anaitwa Mungu, na kwake ndani yake ndiyo mlimokuwa uzima, na vyote viliumbwa kutokana na yeye. Yohana 17 ambaye walibambanya inasema kwamba Yesu aliangalia juu akaongea na baba yake. Baba yake ni Mungu, yeye pia ni Mungu. Na huyu jamaa anasema si Mungu. Ewe.
Hiyo ni swali wewe.
Nishajibu.
Dakika zimeisha.
Haya. Wewe una chuki na Dani, hata Dani hajauliza hizo swali. Unampelekea chuki kwa yule ndiye ameuliza swali. We, kuna ndugu ameuliza swali, tunajibu hilo swali. We, unihesabie madakika kwanza. Oh. Acha Dani ajibu yeye.
Amesema wewe si dana, nataka mimi. Sasa ukitaka mimi, ongojea do sasa. Kwanza hebu nipatie Zaburi 119 100. Zaburi 119 mstari wa 100. Hata hapo akanishuhudia uongo, ati mimi nimesema ati Muisraeli ni shetani. Mimi sikusema hivyo, ati wewe ni umbwa. Nilisoma andiko, wachungaji wasiofahamu neno ni umbwa. Sikusema wewe. Sawa eh? Hebu nasoma andiko inasemaje?
Inasema hivi, ninaofahamu kuliko wazee,
Ehe. Ninao ufahamu kuliko wewe mzee.
kwa kuwa nimeyashika mausia yako.
Hey. Sasa niko na ufahamu, kaeni chini niwafundishe. Maana niko na ufahamu kuliko. Sasa na swali imeulizwa, waliuliza swali, waliuliza swali. Mwenye kuuliza swali aliuliza swali, aliulizaje? Sheria za hapana, kabla ya mama. Kuna mwenye alikuja, sijui alikuwa nani? Oh, akauliza very good ya macho ine. Akauliza ya kwamba kati ya Mungu na Yesu nani ndiyo mkuu?
Kwa sababu tunasema hao ni Mungu watatu. Sawa eh? Kwanza ndani ya Biblia hakunanga Mungu watatu. Hakuna Mungu watatu ama utatu. Hakuna. Sawa eh? Mungu ni mmoja tu. Sawa eh? Sasa kati ya huyu Mungu mmoja na Yesu nani ni mkuu? 14:28 Yohana. Sio ndio swali yenye ameuliza? Nani ndio mkuu kati ya Mungu na Yesu? Nani ndio mkubwa? Nasoma andiko inasemaje? 14:28.
Inasema 14:21 inasema hivi, nimefika mlisikia ya kwamba
Ehe. 28. Inasemaje? Hey. Yesu anasema mumesikia ya kwamba
tu mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu.
mimi naliwaambia nenda zangu tena nakuja kwenyu, kwa sababu mimi Yesu mungenilipenda
Kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba,
mungefurahi, kwa sababu mimi Yesu naenda kwa Baba.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kumbe kuna Baba ambaye ni mkuu kuliko nani? Wewe machoni umesikia eh? Baba ni mkuu kuliko Yesu. Sawa eh? Sasa kwa nini Yesu anaitwa Mungu? Sawa eh? Maana Biblia inasema Yesu ni Mungu, ametajwa Mungu ndani ya Biblia. Sasa kwa nini huyu mwana ambaye ni mdogo kuliko baba, kwa nini anaitwa Mungu? Waibrania 1 mstari wa 4. Soma andika nasemaje?
Inasema
Kwa nini Yesu anaitwa Mungu? Hata mimi naitwa Dan Mutio. Mutio si jina yangu, ni ya baba yangu. Sasa mimi nikiitwa Mutio sijakosea baba na baba hajanikosea. Niko na jina baba yangu. Kwa sababu gani Yesu naye ako na jina baba yake? Nasoma andiko nasemaje? Hey. Ehe.
amefanyika bora kuliko malaika
Sasa huyu Yesu ambaye ni mwana wa Mungu amefanyika bora kupita malaika kwa jina.
kwa jina alilolirithi
Kumbe Yesu amerithi jina linalopita nani?
lilivyo tukufu kuliko lao.
Kumbe Yesu amerithi jina kupita nani? Malaika. Yesu peke yake ndiye anaitwa Mungu kwa sababu Mungu amemuita. Hiyo moja mstari wake ni wa 8 inasemaje?
Inasema lakini kwa habari za mwana asema,
Ehe. Sasa sikiliza vile Mungu anasema. Habari za mwana, Mungu anasema
kiti chako cha enzi Mungu,
kiti chako cha enzi Mungu. Kumbe Mungu anamuita mwanawe nani?
Mungu,
Unaona, Mungu anamuita mwanawe nani?
Mungu.
Kwa sababu Mungu mwenyewe amemuita. Unaona, ako na jina la mwanawe. Sawa eh? Nikasema hivi, sikilizeni. Sikilizeni, mnapiga makofi nini? Unaona eh? Sasa Mungu, sikiliza, si ati kwamba kuna Mungu wawili ama watatu. Sawa eh? Na Dani mwenye anaelewa, ni kama saa hii. Sawa eh? Ng'ombe akizaa ng'ombe, hiyo ndama itaitwaje? Si itaitwa ndo ng'ombe. Lakini huyu ndama ni ng'ombe. Ni huyo mama? Hapana, mtu anazaa mtu, si ndio eh? Na Mungu anazaa nini? Sasa Mungu alizaa Mungu mwanawe ambaye anaitwa Mungu, na Mungu mwenyewe akapatia mwanawe jina. Si ati Mungu watatu. Hakuna anga Mungu watatu. Mwana ako na jina baba yake.
Sababu masaa yameisha, naona saa 12:30 imefika. Mwalimu anaitwa mwalimu, kuja mbele vile umeguza mguu mbele hivyo. Hii mwalimu ndugu yangu hapa anaitwa Kiringai, Mmasai peke yake ndani ya town mwenye amempenda Yesu Kristo kama Bwana. By the way ni Masai, wa Masai wengine mmezoea wamevalia wanajirushanga kitambaa. Mmasai najua wa kweli ndio huyu mwenye atembei na rungu na kisu, maana yeye si muoga. Karibu uweze kufunga mkutano kwa mawaida na maombi.
Asante sana, tunashukuru sana Mungu kwa nafasi ambayo tumekuwa tukijifunza. Asanteni sana kwa kujitokeza kwenyu, na tutakuwa na kuendelea kujifunza. Muendelee kuja kujifunza na msiende kama tujaomba, kwa sababu sio mikutano ya siasa, na tuombe kwa sababu siku nyingine imeisha. Labda tukienda nyumbani tunaweza kwenda kusikia mbeki, tusikie taarifa, tukose kuomba. Kwa hivyo tuinamishe nyuso zetu tupate nafasi ya kuomba, na itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu kila kitu inaanza na Mungu. Tuombe. Wote tuombe, alafu baadaye tuulize swali. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina lako Yesu Kristo, tumekuja mbele zako tukikushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mikutano hii. Tumeshuhudia mikutano yenye amani, watu wamejifunza neno lako, watu wamesoma neno lako. Tunaomba ilipate nafasi katika mioyo yao na iweze kuandaa kwa sababu ya marejeo mara ya pili. Wale ambao wataondoka kwa magari, baiskeli, pikipiki, walinde, na watakapokutana na familia zao, sifa na shukrani ziweze kurejea.
Tumejikabidhi mbele zako tukiomba uongozi na ulinzi wako, na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini, amina. Barikiweni sana watu wa Mungu, nawatakia safari njema. Wale ambao wanaweza kututembelea, tunakuwa kwa darasa hapa Trans Nzoia, lakini inakuwa siku ya Saturday. Ukipata nafasi kuja na kalamu, tunapatikana hapo. Mungu awabariki, Mungu aongoze, Mungu awalinde. Asanteni sana.
Hapana, mhubiri afadhali waambie ukweli. Mhubiri afadhali waambie.